Mabaya.
Kuna mtu anaweza akafikiri akasema Heche kama aliona mshahara ni mkubwa na wananchi wanateseka, yeye aliwahi kufanya nini kwa wananchi kwa kutumia huo huo mshahara wake?
Ndio point yangu. Sasa ukichukua milioni 12 ukasema mimi kwa mfano nina wapiga kura wa jimbo la Tarime wako 100,000 na kitu. Ukichukua milioni 12 hata ukajaribu kugawa, hata mtu hatapata sumni sumni. But bado it's still a peanut. Huyo ni mtu anafikiria hovyo. Mimi nazungumzia mapato mengi ya nchi. Unaangalia nchi imeibiwa bilioni 300, watu wamenunua magari bilioni 900. Hizo ndio tuangalie. Hoja yangu kwenye mishahara, nataka kuwa very clear. Sina wivu na mtu kulipwa mshahara mzuri, na mimi nataka watu walipwe mishahara mizuri, lakini unapolipwa mshahara mzuri utimize wajibu. Sio unamlipa askari 500,000, we unajilipa milioni 12 au 13 au 18, wakati mnaenda soko hilo hilo, maji mnalipa bili sawa, umeme mnalipa sawa. We are you so special kwenye nchi hii kwamba we ni ya nchi hii, ni ya kwenu, ni ya familia yenu, kwa hiyo nyewe muishi vizuri, wengine waishi vibaya?
Kwa hiyo tutegemee pengine
Tunataka unapolipwa mshahara mzuri na wengine walipwe. Na polisi yetu Chadema sio kushusha mishahara, ni kuongeza kwa kila mtu, kwa sababu tuna resources za kutosha kwa watu kulipwa vizuri.
hadi kwa wabunge tena.
Tuna hizo rasilimali zinajitosheleza. Bajeti ya nchi hii 40% inaishia kwenye ufisadi na rushwa. 40% ya budget every year inaishia kwenye ufisadi na rushwa na corruption. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kuja akaniambia eti hatuwezi kuajiri walimu vijana 300,000 eti kwa sababu hatuna uwezo. Uwezo upo, ni kuziba mianya ya rushwa, ni kufanya vipaumbele vyetu ni nini. Tutambue vipaumbele. Our priorities ni nini? Ni kujinunulia magari au ni kuajiri vijana? Ni kuongeza mishahara ya walimu au ni kuwaongeze? Hebu jana nimeona eti walimu wanapewa vitenge. Yaani kwamba vitenge vimeandikwa vitenge vya mama. Mara wanafunzi wanapelekewa vitenge, walimu wanapelekewa gesi na openers.
Hata chama chake walipewa.
Haya ni matusi kwa walimu. Walimu hawahitaji kupewa vitenge vimechorwa picha ya mtu wavae kama mabango, watumike kama mabango. Kila mtu awe nacho nchi nzima, kila mtu anajua ni cha bure. Walimu wanahitaji mishahara mikubwa, wanunue vitenge wanavyohitaji. Walimu hawahitaji mwanunulie matisheti yenu yamechorwa sijui CCM, sijui mama nani anaupiga mwingi. Walimu wanahitaji uwape mshahara mzuri, ajinunulie kiatu kama unachovaa, avae shati kama unalovaa, sio ukamchapishia mavitenge huko China ya fedha za wizi umletee.
Heche, tumalize hili.
Sawa. Malizia.
Asante. Narudi tena nyuma. Ziko tuhuma wakati wa kampeni zilikuwa ni tuhuma za kijinai. Ubadhirifu wa fedha ni makosa ambayo hayafi. Chama kinataraji sisi tusubirie pengine kuna hatua tutakuja.
Be specific, nani alituhumiwa kuhusu ubadhirifu?
Zilikuwepo tuhuma aliyezitaja mgombea wa wenyekiti, kwa sasa mwenyekiti, kuhusu matumizi ya fedha akimtuhumu mgombea mwenzake.
Kuwa specific sasa kwamba alitaja nini?
Si ndio nasema mgombea mwenzake ambaye alikuwa mwenyekiti wa zamani, Freeman
Yes, yes.
Freeman Mbowe.
Aikaeli Mbowe.
That's too general, hakusema hivyo. Na kama kuna tuhuma zozote za masuala ya matumizi mabaya kwa kichama, tuna hatua tunazochukua.
Na ndo tutegemee
Yeah. Lakini kwamba kuna mtu alituhumiwa kwamba ametumia fedha vibaya kwa maana ya matumizi ya yeye. No, no, no. Tulikuwa tunadai transparency ya matumizi na sisi tumesema tutaweka transparency. Na kitu chochote ambacho tulisema, sisi ni viongozi wa mabadiliko. Kama kuna mtu, sisi hakuna mtu tunampendelea wala kumwogopa. Kama kuna mtu ametumia rasilimali za chama isivyotakiwa, atakuwa liable. Atakuwa liable.
By the way, umemaliza swali lako.
Ndiyo kiongozi.
Amemzungumza Freeman Mbowe, nimekumbuka wakati anazungumza pale Mlimani City siku ile baada ya uchaguzi, mwenyekiti Tundu Lissu alimwambia nenda mapumziko, vacation, rudi mapambano yaendelee.
Yes. Yes.
Wakati wa kukabidhi ofisi, kukabidhiwa ofisi, hatukumuona. Katibu mkuu akaijibu vizuri tu kwamba haikuwa lazima yeye awepo kukabidhi ofisi.
Yes, yes.
Wakati nazungumza na Amani hapa, wakati mmetoka Bagamoyo, akaniambia mnafikiri mnajiandaa kwenda kwake kuzungumza naye. Amemaliza vacation,
Sasa unajua Exaudi, ni kama unaniuliza kwamba kila siku mimi niko
atarejea kwenye harakati lini? Tumuone.
Ina maana huongei naye.
na Freeman
Na maana hamzungumzi.
Hauongei naye.
au kila siku nazungumza naye. Hata akiwa mwenyekiti wa chama nilikuwa sizungumzi naye kila siku.
Hamzungumzi.
Ila
It doesn't work like that. Kwamba kila siku nampigia simu.
kuna matukio makubwa leo Heche mnazindua mfumo Heche leo mna
Huo ndio uchawa sasa. Yaani kama uko kwenye chama kila siku, mwenyekiti, umeshindaje? Umeamkaje? Unafanya nini? Listen. No, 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 no. Listen. Hatufanyi hivyo. It's not always like that. Nashukuru kwamba umetambua kwamba mwenyekiti tunatambua. Mimi leo nimeweka picha yake nikiwa naye mwaka 2007. You can see niko kadogo kweli kweli. Amekuja pale South kuzindua tawi letu pale. Mimi niliwaambia hata hapa siku ile.
Yes.
Nilisema mimi kwangu ni baba wa kisiasa, ni mtu amenijenga, ni mtu namthamini, namheshimu, nampenda. Lakini tulitofautiana kwenye mtazamo wa kisiasa. Na he still remained to be my father in politics. Ndivyo hivyo itakuwa hivyo. Sasa kwamba amemaliza vocation katika appropriate time mwenyekiti wetu mstaafu mtamuona kwenye shughuli za chama na ni mjumbe wa kamati kuu ya chama wa kudumu.
Heche leo mnazindua mfumo wa kipekee wa kidigitali wa chama wa kuunganisha wanachama.
Mjumbe yuko wapi?
Watu wanataraji kuona wanachama kama yeye sasa akiwepo miongoni mwa watu wanaweka historia hiyo.
Mjumbe wetu.
Unajuaje kama hatakuwepo?
Ndio tunauliza atakuwepo?
Sasa siwezi kujua waalikwa wote kama watakuwepo. Unaweza ukaalikwa ukasema upo, jioni ukapata tumbo likakuvuruga.
Mmemwalika.
Hata kisa anaweza kuwa sio kumwalika, yeye ni sehemu. Hii ni ajenda ya kamati kuu, yeye ni mjumbe wa kamati kuu wa kudumu, ni ajenda yetu. Ngoja nikwambie, kuna program nyingi sana zimezinduliwa hata sitting chairman akiwa hayupo. Unajua kwamba mwaka juzi tulikaa kikao cha kamati kuu na nini na retreat Zanzibar, mwenyekiti hakuwepo. Hakuwepo. Kwa awepo asiwepo mwenyekiti, kazi za chama zitaendelea. Kuna program nyingi tu hata Lissu akiwa makamu zimezinduliwa, hayupo kwenye kikao.
Hamdhani kwamba kwenye
Mbona haikuwa issue?
ile kauli ya kuponya majeraha inaweza ikawa ni njia sahihi akionekana kwenye
Tumuone.
Nimewauliza kwamba
matukio yenu?
Tumuone.
Tumuone.
nionesheni nyie jeraha mnaloliona, mmeshindwa kuonesha.
Ajira uzuri majeraha mlisema nyenyewe.
Kwa hiyo jeraha nyie ni kutaka Freeman akiwepo ndio jeraha alipo.
Majeraha ndio mliyaleta nyie.
Ndio nasema kwamba Freeman akiwa kwenye kikao ndio mtajua hamna jeraha.
Mwenyekiti mwenyewe alisema
Basi at
angalau kuwaona kwa
Angalau kwa
appropriate time, at appropriate time mtamuona.
pamoja.
hii tunauliza kwa sababu Heche kuna watu walikuwa nyuma yake wakati wa uchaguzi, walikuwa kumsupport.
Yes. Yes. Lakini saizi wako nyuma ya chama.
Tuwaone.
Kishamaliza uchaguzi watu wako nyuma ya chama.
Kisa sema tuwaone.
Siwaoni.
Sikiliza kisa, hatujagombea kwenye level ya taifa tu.
Kuna watu hatuwaoni Heche.
Kuna watu hatuwaoni.
Listen, hatujagombea kwenye, hujawaona wapi?
Kuna watu hatuwaoni kwenye picha zenu za pamoja, hatuwaoni.
Wapi? Kwa mfano Mnyika mmemwona lini kwenye picha ya pamoja?
Wenje hakuwa Bagamoyo.
Wenje,
Muulize yeye, call him.
Tuliambiwa alisafiri.
ex-mayor Jacob.
Mbona, listen, ngoja. Wewe you are being too many. Sikiliza. Iko hivi, mimi kwa mfano nimefanya mikutano juzi ya kukaribishwa nyumbani. Alikuwepo mwenyekiti mmoja wa kanda, walikuwa wawili. Utauliza wengine kwa nini hawakuwepo? Mbona mjauliza kwamba kwa nini mwenyekiti fulani wa kanda hakuwepo, kwa nini wewe hakuwepo?
Sio icon, sio icon.
Kuna watu wanauliza kwa sababu ya
Sababu chama kimetengeneza
Icon ni nani?
umuhimu wao kuwepo.
wako watu nyie mmewapeleka mbele.
Nimekuambia hivi, hiki chama hakuna icon. Nimekuambia mapema sana kwamba hiki chama, si mlikuwa mnasema kwamba Freeman akiondoka chama kinakufa?
Kwamba Chadema
You said so, kwamba hakuna mtu mwingine anaweza kuongoza chama.
si hatukusema.
Ni mmekuwa mkisema hivyo. Ndio maana nilisema hata Heche anaweza asiwepo na chama hiki kitaendelea mbele. Nimewapa mfano, Kaburu alikuwepo, hayupo. Zitto alikuwepo, hayupo kwenye chama. Slaa alikuwepo, hayupo. Kwa hiki chama tunajenga taasisi ambayo hata wewe Exaud unaweza kuiongoza na kuwa mwenyekiti na chama bado policy zake zikasimama. Wote tumeunganishwa na hiki chama kwa sababu ya policy za chama.
2025 imekaribia Heche na
Kwa hiyo niweke this very clear kwamba hakuna mtu mkubwa kama unavyomuona ambaye anazidi hiki chama.
mmeshaanza
Hayupo. Kwamba asipokuwepo shughuli za chama zisimame. Na watu hawapo sio kwa sababu wamezira.
Watu kama watu
Watu hawapo kwa sababu wakati mwingine hawapo kwenye hayo matukio. Tulikuwa kwenye retreat. Mtu pekee ambaye hakuwepo ni Wenje. Ndio mnauliza.
Ndio.
Wenje anaishi Canada, ana familia yake Canada. Kama ameenda kuona mke wake.
Katika wakati muhimu kama ule ni muda wa kwenda kumuona mke.
Sasa muulize, mbona tumekuwa hapa kwenye wakati muhimu wa maandamano hayupo? Kwa nini hamkuuliza? Kuna wakati muhimu kama kwenye maandamano?
Ila kwenye uchaguzi tulimuona.
Sasa kwenye uchaguzi alikuwa anagombea, asingeweza kutokuwepo.
Kuna
You people, you have to think properly.
Heche
ila sisi tunasema yale ambayo watu wanatamani kuyaona.
watu wanayazungumza, wanatamani kuyaona.
Na wewe
No,
Hata
unajua
no, no.
picha zilivyotoka tu aliuliza mbona tumuoni
Wakati mwingine
Unajua.
wengi.
waulize wao kwamba kwa nini hampo, wakwambie. Sasa kama mtu anaumwa utamwambiaje kwenye kikao?
Wakati tunamalizia Heche, tunajua hamfikirii sana kuhusu uchaguzi, hamfikirii pia kuhusu mgombea,
Mgombea nini?
Alright.
sababu ikitokea mbeleni mmekubali kushiriki uchaguzi.
No reforms, no election. Sisi tuko tu, sikiliza sisi.
Sasa ikitokea reforms zimetokea, mgombea yupo?
Listen. Juzi nilimsikia Makalla anasema hivi, hatujajiandaa, hatuna fedha, hatuna nini. Uchaguzi sio fedha. Mimi nilishinda ubunge, hata nilishinda udiwani, natembea kwa mguu, nagombea na mtu anaitwa Peter Zakaria, a multi-billionaire, ana mabasi kanda ya ziwa nzima ile kama Abudi. Ndio Abudi wa kule kwetu. Nikamshinda na nilikuwa mwanafunzi. Nimeenda kwenye ubunge sina hata gari, nikashinda ubunge. Kwenye uchaguzi, cha kwanza unahitaji candidate. Unahitaji nini? Mgombea.
Mgombea.
Cha pili unahitaji institution, taasisi ambayo tunayo ni Chadema, imesambaa everywhere. Cha tatu unahitaji policy, sera ambazo tunazo. Cha nne, cha mwisho ndo finances, kufacilitate mambo yaende.
Finance.
Kwa hiyo fedha ni za mwisho kabisa. Kwa hiyo mimi nakwambia hakuna chama kimejiandaa kuliko sisi kuwa na wagombea everywhere. Na hata hao vijana ambao CCM inawanyima ajira wanapaswa kuwa sehemu ya mabadiliko. Mimi nilikuwa mwalimu nikatoka nikaenda kugombea nikawa mbunge. Wajue hata wao wanaweza kuwa wabunge kwenye majimbo yao. Kwa hiyo waanze kujiandikisha kwenye chama, wajiandae. Kama kutakuwa na mabadiliko ya kimsingi tunayo yametokea, tutakwenda kwenye uchaguzi na hakuna mtu atatushinda. Quality ya wabunge wetu, quality ya madiwani wetu kwenye halmashauri, CCM haijawahi kumatch. Kuna mbunge gani unaweza kumlinganisha na Godbless Lema pale kutoka CCM?
Kwani wabunge wanalinganishwa kwa nini?
Kwa hoja na kusoma na kuwa na mawazo. Kwani mbunge anafanya nini? Unabeba chuma mle bungeni?
Mimi najua anawakilisha hoja za wananchi.
Kujenga hoja ndio.
Na kwa nini tumlinganishe mbunge wa Iringa mahitaji yake na mbunge wa Ukerewe anako?
Sasa tuambie tu, mbunge ni kiongozi wa kitaifa au hujui?
Lakini ni mwakilishi, najua ni kiongozi wa kitaifa lakini ni mwakilishi kwenye jimbo lake.
Mbunge ni mwakilishi wa watu wake na ni mwakilishi wa kitaifa. Ndio maana bajeti ya nchi inatungwa na wabunge wote. Kwa unapofika kwenye bunge unatunga bajeti, unazungumza mpaka jimbo lisilo la kwako. Ndio maana lazima uwe na capacity. Tunapozungumza mikataba ya kimataifa, bilateral and multilateral agreements, mbunge anazungumza, anawakilisha nchi. Ndio maana nimekuambia tunatoa wabunge wenye quality ya kuweza kuzungumza hivyo vitu na wenye kuvielewa na wanaosoma na kujishughulisha. Nani unamlinganisha CCM na wabunge wetu? Tumepeleka wabunge quality. Ndio maana leo hatuko bungeni, bunge limesinzia, liko usingizini.
Unaona watu wangapi wenye uwezo wa kuwakilisha chama kwenye nafasi ya urais kwa sasa?
Wako wengi,
Watatu nitajie.
Urais.
wako wengi. Anaweza kugombea mwenyekiti wetu Tundu, anaweza kugombea Freeman Mbowe mwenyewe mwenyekiti mstaafu.
Tundu Lissu.
Hata mimi Heche naweza kutia, kwani mimi napungua mzee? Na uwezo na capacity wa kutransform hii nchi. Tuna watu wengi maelfu na wengine watakuja. Tuna watu wengi kabisa. Mimi napwaya nimekuwa mbunge. Kwa hiyo kama tumekuwa na Magufuli bungeni na akaenda akawa alikuwa mbunge tu. Jakaya si alikuwa bungeni kama mimi nilivyokuwa, kwani mimi napungua nini au Mbowe anapungua nini? Au na tumeonesha kwa vitendo kwamba we love this country, tunaipenda hii nchi na tuna mawazo na tuna elimu ya kuipeleka mbele. Kwa hiyo hatuna upungufu wa watu wa kuwa wagombea urais, tunao wengi wengi sana, wengine hata huwajui.
Haya bwana. Dakika 38 baada ya saa 2 kamili. Bwana Heche, tunakushukuru sana kwa kweli kwa kuja. Kama una jambo, nimeona maoni ya watu wengi kweli kweli. Neploni Mloe nimekuona Chifu Mkomwa, nimekuona Boazi Washington, na wengi wanasema tunamkubali Heche.
Mbona huwasomi?
Yani hakuna mmoja hata mmoja ambaye kauliza walau swali. Wengi wanakubali. Bwana, tumalizie. Kama una jambo la mwisho la kuzungumza, wanachama Tanzania.
Asije akawa ni machawa wake.
Hawezi kuwa na chawa nchi nzima. Niseme tu kwamba tuna no reforms no election.
Una machawa?
Wa Tanzania tunaomba mtuunge mkono. Tutakuwa na ziara kusini, chama kitatangaza ni lini. Watu wa kusini, Lindi, Mtwara paka Songea wajiandae, tunakuja immediately hivi karibuni baada ya kumaliza shughuli.
Na tunaomba wanachama wetu wote watunge mkono, wajiunge na chama hiki. Ndio chama chao kitakacho kwenda kuondoa umaskini uliokithiri kwa miaka 63. CCM imeshindwa kaka, hata muwape miaka 100 hawana uwezo tena wa kufanya chochote, hawana.
Basi Heche, tunakushukuru sana kwa ujio wako na tunaamini pia baadaye tutakutana kwenye event yenu pia nije nione hao ambao mmeniambia watakuwepo.
Jioni na watu kuanzia saa 12 wafuatilie event yetu kubwa ambayo inaenda kutransform chama chetu kwa chama cha kisasa zaidi, kuanzia saa 12 jioni na kuendelea.
Sawa, haina shida. Sawa.
Tutakuwa kwenye YouTube mbalimbali live na baadhi ya vyombo vya habari vitakuwa live.
Haina shida.
Yes.
Sawa, tukirudi itakuwa ni muda wa dondoo za michezo. Tulikuwa hapa na makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche. Najua wengi kweli kweli mmeenjoy kusikiliza mazungumzo haya, na kwa YouTube nimeona wengi kweli kweli.